Interview ya Andrew Kibe.
Ni documentary.
Puny lambistic shit.
Nimeanza kuiwatch lakini bado nimefika katikati, sijamalizia. Imenibamba ile place yenye anasema ati uliulizwa what do you want, sijui what is your message, what message do you want to pass across ama nini, akasema sijui the BBC is full of shit.
Nini alisema?
I want people to know that BBC is full of shit.
What?
Akawambia hivyo. Are you going to post this part? Akawauliza hivyo.
Yeah.
Are you going to cut it or are you going to post it? Hiyo part imenini. But hiyo documentary naona ni ya ufala juu
Yeah, ni kama alikuwa na harass huyo dem, like anachachisha tu, tuseme alikuwa up to something. Honestly, Kibe ni mse mwenye anaweza trend any day anytime akitaka.
Alafu kitu ingine ni unaona hiyo juu ametoka BBC, BBC si ni ya Britain, UK.
Yeah, na alikuwa casually amekaa kwa kiti, mguu mmoja amekanyaga kiti na nyingine iko chini.
Hiyo part sijafikia.
Hiyo mguu yenye iko juu hata haina socks, iko nje tu, mguu nyeusi anaishikashika akiongea na anamwambia, "I don't like your questions."
Na pia kuna part pia alikuwa drunk, so unaona nikaa hayuko serious na hii kitu.
Eti ambie mse mwenye ako kamera niulize maswali, he is better.
Mse, hiyo story ya say BBC naona ni kama hiyo huko UK yani, hiyo story ya sijui ati wanasema ati manosphere ati ina mess with young boys ama young men.
Wanakuanga up to something kuprove narratives ama nini.
Sijui mbona wana fight hiyo stuff juu tu say Kenya wana preach ni men better yourself, nini, better yourself, work out, be financially stable,
Take care of yourself the same way madem pia wanakuwa empowered.
conquer yourself before uende kuconquer dem. Unacheki, jijue kwanza, ujibuild kwanza before uanze kutafuta ati kujiinvolve na madem. Juu kama mwanaume I think ukianza kuenda kutafuta ati relationship na bado we mwenyewe haujaji naitwaje, hujajibuild, hujajijenga, hujajijua, utaenda tu kuumiza udem.
Hujajibuild, hujajijenga. Yeah, na kumsumbua bure,
Na sasa udem ataenda up kusema men are trash, men are dogs, men are juu tu alipata mwanaume yako nini juu.
kuchukia wanaume. Kafukusui.
Mimi kama mimi ninajua siko ready for kuwa na dem.
Hadi mimi msee nilirealize nimezeeka but not ready.
Mi najua bado siko ready. I still have a lot to do ndio sasa nianze kutafuta dem.
Mi niko na 40 years ndo nikuwe ready msee.
40 years hii msee, si utakuwa 60?
Maybe nitakuwa nimekufa hata.
Ati utakuwa 60, utakuwa 70.
What?
You don't look a day over 40.
Ah, si lakini wanasema msee life starts at 40. So sifai kukuwa na pressure.
But kuna message gani mbaya na kuambia wanaume hivyo? Unajua naona shida iko wapi? Mbona wanaifight? Juu feminists ni kama wameona ni kama wanaume watatake
Watakuwa na more power, like waki take back their power. Waki take back their power watakuwa more powerful sasa.
Watatoa attention kwa madem, waifocus on themselves, and mwanaume akifocus on himself anakuwa better automatic.
Of course.
Yani ukiweka tu efforts kwako wewe mwenyewe, results zitashow, whether ni kwa body.
Si ni ukweli mzee, si ni ukweli. Like ukiput any time like in anything. Hiyo kitu ina change kabisa.
So I think wanaogopa hiyo. Mwanaume tena anafikiria hivyo ni mwanaume mwenyewe atakuwa automatic,
Na huwezi manipulate.
hauwezi manipulate, atakuwa anafikiria
Si ni kama hao mamonk, Shaolin monks.
nje exactly. Ule msee
Hao wenye wanaishi kwa mlima huko
hata
anaweza beba hata log na balls zake msee.
dem hawezi mdistract.
Yes.
Msee kama huyo dem hawezi mdistract.
Si kuna mwenye hadi wamekufa bila kuona madem. Yes, ndio.
So wanapenda young boys exactly.
What? Hakuna shit.
Hakuna hizo cases kwao.
Kwa mamonks, mi sijawahi sikia kwa.
Yeah. Ai msee.
Labda kwa mapriesta church yenu.
Monk anashika hivi kijana kipara msee.
Yeah.
Ako kwa hiyo monastery.
What? Sawa, mfunza singo ya kung fu msee. Ambia, ah.
Kwanza huyu kijana anaweza piga 180 msee.
Ah, wewe wacha. Fikirie Sasa jamaa vitu zenye ana imagine akiwa kwa hakuna msee huwezi sema hivyo.
Hakuna aje msee, ni monastery yenye iko only made up of young boys wenye wanakuwa monks.
Sasa imagine huyo jamaa like hajawahi explore anything sexually, so ajui anything.
Ajui anything aje? Unajua hawa wase
Kwa bio si walikuwa wanasema like usipotumia something for a very long time inageuka inakuwa vestigial organ.
Vestigial organ. Sasa sahii deki zao zinatoshana hivi msee. Eh, pia lakini hiyo ni over generations.
Maybe hazifunction msee. Juu sikia nikwambie je.
Ah.
Ah, sasa over generations gani na hawa si hawazai? Generation zao gani sasa?
Si wanachukuliwanga based on a lottery. Nasema yani ndio saa hiyo organ ikuja ikuwe ndogo kama vile tulipoteza tails, kama tulipoteza tails kwa evolution story.
Ah, si appendix iko but haiwork. Si eti ilipotea, si bado ni vestigial organ. So not necessarily like itapotea.
Si inakuwa ndogo mpaka inatoka eventually.
Oh, okay. Sijawahi elewa basi ina work hivyo. But kitu yenye najua ni aje, tuseme for instance, hujawahi tumia whatever yenye uko nayo kwa balls. Sina inakuwa converted back to something else inatumika kwa mwili.
Juu basi kama ni hivyo msee, mi nafaa kuwa na deki ndogo sana msee.
Ah, like hizo whatever zenye ziko kwa semen zinakuwa converted to something else zinatumika na mwili. Una get? Maybe ndio sababu wana castrate hizo bulls. Ndio sasa zifatten kama shit. Mi sijui, siwezi elezea hiyo science anyway.
Lakini tumeingia kwa monks man. Kibe mi naona unafaa tu kuchukua message yake with a pinch of salt.
Na uliona akiulizwa eti "Do you have fans?"
Akasema Akasema mi sina fans.
Akasema, "No, mi sina mafans." Jamaa hapo kando akasema ako na customers.
Huwa alikuwa Scar Kardinali, si ndo alikuwa hapo.
Mi sijui hadi huyo jamaa. Ndio anasema aje, mi namsikia kwa song pekee.
Haujui Scar? Oh.
Like nikimuona siwezi sema ni yeye.
Oh.
Mi nasikianga tu kwa song. So ndo huyu jamaa akasema eti ukidai kuprove we ni sasa fan wake, anadai real people. So mtumie something kwa M-Pesa.
Mtumie mpesa. Unajua pia, unajua huyu IQ Watson. Nilireply kwa tweet yake moja, akanishow hivyo pia msee. Ati sijui
Eti I'm a big fan.
Aziz kusema I'm a big fan. Nilisema nilikuwa na compliment kenye alisema kwa Kisiangani podcast.
Yes, si ndio kama unapenda mwanaume mpe zawadi bana.
Akaniambia sijui ati yo hii ni meaningless, hii kuja na M-Pesa. Nikamuuliza unaitisha 23 year olds pesa msee? Kwani mimi mwenyewe niko broke najaribu kujijenga.
Na unajua jamaa mse mwenye alimuinspire aanze kushoot ilikuwa Kibe. Ama ukusikia hiyo part time yenye Kibe alienda US ndio wakakutana sasa wakaanza kushoot kwa living room.
Yeah, yo vile alikaa Kisiangani.
Na yeye alikuwa mwoga eti yeye ako na shoot.
Nakumbuka.
Ndio akaanza kujoin sasa baadaye. But anyway, ni interesting kama ana inspire mse ako na kipara hivyo. Yes, hivyo inamaanisha ako good enough kwa kitu yenye anafanya.
Monk ana inspire monk mwingine.
No. Okay. Sasa ni nini tumebaki?